Naitwa Agnes tokea Rwamishenyi.
Kutokea pande za Rwamishenyi.
Naishi Rwamishenyi ila kwetu kabisa ni Karagwe.
Nyumbani kabisa ni Karagwe. Wapi? Kuna Omroshaka, Kayanga,
Nkwenda.
Nkwenda. Hii inakuwa mbele kabisa.
Mbele Kyerwa, wilaya ya Kyerwa.
Wilaya ya Kyerwa eh. Basi sijai kufika Kyerwa, lakini siku moja nadhani naweza nikafika.
Karibu.
Asante sana. Bana, karibu sana kwenye Love Potion ya BFM Radio. Leo kupitia upande wa darasani, leo tunao nafasi, tuko na Agnes kwa uzuri sana. Tuendelee kusikilizana kwa uzuri sana, lakini pia maoni yako tutayasoma kupitia 0612858922 ama mchango wako, lakini pia kupitia 0755878334. Sawa, Agnes, tunaanzia wapi?
Mimi naomba, yani nimekuja hapa kutoa kama somo fulani hivi kwa wanawake wenzangu.
Ndio.
Sisi ambao Mwenyezi Mungu alituumba kwa ajili ya kuolewa niseme. Tunatolewa kwa wazazi wetu, tunaenda kuishi na wenzetu.
Ndio.
Basi bila kupoteza muda, mimi mwaka 2019, 17.
Ndio.
So 17, 2015 Nilikuwa zangu da huko.
Ilikuwa 2015.
Katika kutafuta tafuta maisha, nilikuwa na kazi huko nafanya.
Ndio.
Basi lakini tangia hapo kuna mtu aliwahi kunitenda kimapenzi. Kweli alinitenda sana.
Ndio.
Niliumia. Mimi yani tuseme nilikabidhi moyo wangu kwake.
Ukasema nampa hela yote.
Kila kitu. Basi mimi ni wa kwako, basi basi. Lakini sasa baadaye alikuja akanitenda vibaya. Lakini tokea hapo nilichukia wanaume. Niliwachukia kweli, nikasema mimi bora tu niwe peke yangu.
Ndio.
Basi lakini baadaye ndo nawashukuru tu wazazi wangu walinisomesha kwa elimu nilionayo, nikaenda Dar, nikapata kazi. Nikawa nafanya zangu kazi. Kweli mambo ya wanaume niliweka pembeni. Nikasema hapa nafanya kazi zangu.
Ndio. Hapo ulikuwa unafanya kazi gani baada ya kumaliza chuo?
Nimesomea hotel management.
Hotel management eh.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya zangu nani kazi zangu, kazi nilikuwa nimeajiriwa Mbezi Beach.
Ndio.
Kuna hoteli moja inaitwa Giraffe Hotel, kwa nilikuwa nafanya kazi huko. Basi baadaye nikaendelea na kazi, nikaendelea kweli mambo ya wanaume nikaweka pembeni. Ila sio kusema kwamba nilikuwa sitongozi, nilikuwa natongoza sana. Nilikuwa napendwa, lakini nikasema hapa hapana. Maana nitakayekuja kumpenda atakuwa kama yule yule
wa mwanzo.
Basi kabidi nifanyeje, nitulie kwanza. Baadaye nikaja sapo, ndo unajua wazazi wetu na wao sawa, naona shida, umepata shida, lakini wao hawapendi mtoto kuona yuko peke yake. Hata kama ni wewe hapo, mama yako anatamani
kuniona nipo na mwari.
Umeona? Basi kwa mamangu akawa ananipigia simu, ananiambia mwanangu ache hasira nini sijui nini. Nikamwambia na mamangu anajua. Sema tu unajua sisi hatupendi kuwa karibu sana na baba. Sio watoto wa kike mama.
Lakini nasikia kwamba watoto wa kike wanakaa sana kwa baba. Labda kwenye mambo yao haya mengine ndo hawashirikishi.
Ndio, sawa, wapo. Unajua kuna watoto wa kike wengine ambao wanabezi kwa baba. Na wengine kwa mama. Ila mimi kwa kweli niseme ukweli, baba yangu nampenda sana. Ila hawezi kufikia mama yangu.
Ndio.
Nampenda sana. Basi kweli mama yangu akawa ananishauri anafanyaje. Baadaye nikaja nikampata mwanaume. Mwanaume kwao ni Morogoro.
Ndio.
Ila naomba nihifadhi tu jina lake.
Hamna tatizo.
Basi kwao akawa nani, tulikutana tu kwenye daladala. Tukaanza mahusiano, si namba za simu najua kama kawaida, basi naomba namba yako nini. Baada siku moja akasema, jamani Agnes, naomba nijue kwako na wewe ujue kwangu.
Ndio.
Kweli haya. Basi nikamkaribisha nyumbani, nikamwambia karibu. Ila sio kwamba roho yangu ilikuwa imempenda. Karibu tu kirafiki, tukawa tunaongea, tunaongea, tunaongea. Hiyo siku nimpokea, akaja tukapiga piga story. Akasema, Agnes, mimi nakupenda, sijui nikuone nifanyeje. Nikamwambia mimi kwa kweli mimi roho yangu ishatiwa doa. Kwa hiyo naomba uniache.
Ndio.
Akasema hapana, wewe usiwachukie wanaume wote, sio wote ambao wana roho mbaya. Nikamwambia sawa. Aya basi nikaenda enda, baadaye nikaja nikampa jibu, nikamwambia sawa, haina shida.
Hapo ulimpenda lakini?
Nilimpenda. Nikasema ngoja nijaribu tena mara ya pili.
Ndio.
Basi nimpenda.
Kweli akasema mimi sitaki kucheza, nataka nikuoe. Kweli? Haya, unanioaje? Nakuoa tu, twende kwanza tuishi, alafu baadaye ndio tufunge ndoa. Alikuwa ni Muislamu, so alikuwa ni Muislamu mpaka leo bado yupo.
Ndio.
Basi kwa hiyo akasema nataka tufunge ndoa. Sasa nikamwambiaje? Mimi wazazi wangu Waislamu hawapendi kuolewa na, yani mtoto wao kuolewa na Muislamu. Kwa hiyo sijui kama itawezekana. Ambia wewe njoo twende. Sawa. Basi nikasema ngoja nifanyeje? Ngoja niende. Basi nikaenda kwake, tukaishiishi kidogo. Ilikuwa mwezi wa 10. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10.
Mkaanza kuishi hapo Kisela.
Tarehe 1 mwezi wa 10 2017.
Ndio.
Nikamia, ndo nilihamia kwake. Nilitoka kwangu nikamia kwake.
Ukachukua na vitu vyako ukahamishia kwake ama?
Vitu niliacha kwanza. Basi nikaenda kwake tukaishi kweli kama mke na mume. Kumbe yeye bwana alikuwa na mambo yake mengine. Aliwahi kuoa mwanamke.
Ndio.
Na mwanamke sio kwamba walifunga ndoa, alikuwa anaishi. Mwanamume akaanza
Inaitwa sogeza tukae.
Basi kwa hiyo baada ya huyu kuwa na tabia zake mbovu, mwanamke alimkimbia, aliamua kumkimbia.
Ndio.
Kwa hii sababu ambayo nakuja kuielezea. Basi kweli na mimi tukaendelea kuishi, tukaishi mwezi wa 10, wa 11 sikushika mimba, wa 12.
Ndio.
Na kweli nilikuwa situmii njia zozote za mpango. Si nimpenda.
Ndio.
Basi nikasema haina shida. Kweli mwanaume alikuwa vizuri, alikuwa na vitu vyake, alikuwa na biashara zake, alikuwa na pesa kiujumla. Hata gari alikuwa nalo.
Matumizi anatoa vizuri.
Anatoa vizuri tu. Si unajua tena wanaume wa Kiislamu hapendi wake zao watoke ndani wafanyeje?
Kuona kazi ukaacha.
Nilikuwa naendelea kufanya kazi. Sema tu ile ya kutoka sijui ni wapi, sijui ni wapi. Nilikuwa hapendi.
Mambo ya kwenda sokoni anakuemelea.
Kila kitu.
Wanaume wa pwani hao.
Basi kwa hiyo yeye kazi yake alikuwa anafanya kazi Buguruni. Alikuwa anauza matunda haya yanatoka nanili Morogoro huko, yani mikoani mikoani huko.
Ndio.
Wanakuja na magari yao wanaweka pale, wanauza kwa wale watu ambao wanauza rejareja. Kweli ila sasa yeye alikuwa na bosi wake.
Ndio.
Kabla hajajiajiri yeye alikuwa na bosi wake. Huyo bosi wake walikuwa marafiki sana.
Ndio.
Kumbe huyo bosi wake alikuwa anatumia njia za kishirikina. Alikuwa Freemason. Basi sasa huyu mume wangu na yeye alikuwa rafiki yake. Na ni tuseme yani yule ndio bosi huyu na ni wake.
Anayemsaidia kazi.
Msaidia kazi. Baadaye mimi nikaingia mle mwezi wa 12. Ilikuwa tarehe 4. Nilishika mimba.
Ndio.
Nilishika mimba. Baada ya kushika mimba ndio vitimbwili vikaanza sasa. Mimi nilikuwa sijamjua sasa yukoje.
Ndio.
Haya, mimi nikaanza kupelekwa kuzimu.
Wewe.
Mimi hapa.
Wewe huyu. Kabisa wewe Agnes.
Mimi. Ndio nilianza kupelekwa kuzimu. Basi sasa unajua watu tu tunasimamia na nili imani zetu. Kama wewe ni Muislamu, unaamini dini yako ya Kiislamu kweli inakuponya. Kama ni Mkristo unapona kweli.
Ndio.
Ila mimi nilikuwa na tabia siwezi kula chochote bila kuomba na siwezi kulala bila kuomba. Mimi Biblia ni mimi na Biblia, Biblia na mimi. Kweli nikawa nafanyaje? Najua kwamba mimi ni Mkristo, nilikuwa nalala, yani ile nikilala kwenye mto chini naweka Biblia. Sasa akawa hapendi. Sasa mimi najiuliza kwa nini hupendi Biblia? Hey, Biblia nini? Mimi nishakwambia, mimi nataka tufunge ndoa. Sawa, ndoa tutafunga, niache kwanza.
Ndio.
Nikiamua tutafanyaje? Tutafunga ndoa. Sema bwana, yani hutakiwi kunipangia. Ni mimi nakupangia. Usingamwambia sawa, wewe niache kwanza, muda ukifika
Lakini tofauti na hapo ulikuwa hamna shida nyingine.
hamna shida nyingine. Basi, lakini kumbuka nishashika ujauzito hapo.
Ndio. Na yeye anafahamu mwanaume wako kwamba una ujauzito.
Ndio, tulienda tukapima na tulivyopima, kumbe sijui mashetani yake alikuwa amemuelekeza kwamba huyu akishashika mimba ndo atakuja vizuri. Basi kumbe aliyekuwa anamtumia ni bosi wake yule. Yule bosi wake alikuwa na wazee wawili. Ni bosi, ni mzee, ni mzee, ni yeye huyo mume wangu. Kwa wao, wanne.
Kwa jumla watu wanne.
Kwa mimi nilivyokuwa nikilala tu usiku, Yesu alikuwa anatoka ile saa 7 anaenda kazini usiku.
Saa 7 usiku.
Kwa anakuja kesho.
Anaenda kupokea mzigo.
Anakuja kesho yake. Ila akitoka tu mimi ndoto inanijia.
Yule bosi anamtumia yeye, anakuja. Aya, anashika panga. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Nilikuwa nimelala kama saa 7 hivi, saa 8. Mimi sizimagi taa usiku.
Ndio.
Basi nimelala, ila nashtuka nakuta taa imezimwa. Kabla sijashtuka nikaoteshwa. Yaani ile nimelala tu.
Ndio.
Nikaona yule mume wangu amekuja. Amekuja, nyuma yake kuna mzee, katikati kuna yule bosi, nyuma kuna mzee tena, wale wazee ambao wanajifunga fungaga vitambaa vyekundu.
Ndio.
Basi sasa wakamwambiaje? Sasa mimi si nilikuwa napendea kulala niko chali hivi, mara najigeuza, yani style yule, lakini siku ile nilikuwa chali. Nimejishika tu hivi nimelala. Sasa ile wakamwambiaje? Ile mimi namuona anakuja kwa kasi, anakuja kunikaba.
Yule mzee.
Yule mwanaume.
Mwanaume wako sasa.
Anakuja kunikaba shingo. Ambia mkabe huyo. Ambia jamani. Yule mzee anamwambia mkabe, uwa kabisa, uwa kabisa. Sasa nikashtuka. Ile kabla sijashtuka nikawa nakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, kwenda huko na Yesu wako. Amesha nikaba hivi, nimwambia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akanipush hivi. Kwenda huko na Yesu wako, Yesu, Yesu, Yesu nini?
Ndio.
Basi ile nikashtuka usingizi, nikakuta taa imezimwa. Nyumba yote inatikisika. Sasa nikajiuliza kuna nini? Ilikuwa Jumatatu.
Ndio.
Haya, nikaamka. Yaani nilikaa sikulala tena. Baadaye ukapambazuka, alitoka kazini, nikamwandalia chai nikampa. Basi.
Na wala hukutaka kumshirikisha chochote wala kumuuliza.
Sikutaka Nilikaa kimya tu nikamnyamazia. Jumanne siku iliyofuata alikuwa mwenyekiti wa nanili wa hii nanili vikoba hivi.
Ndio.
Sasa alikuwa anaenda kwenye vikoba ile saa 8 mchana. Basi ile tumelala usiku saa 7 hiyo mida, yani mida mibovu hiyo 8 7. Amelala, niko naye hapo, nikaoteshwa sasa.
Ndio. Kwa mara nyingine tena.
Ni kwa mara nyingine.
Lakini hapo kabla ya kuwa unaoteshwa hiyo siku ya Jumatatu na hii mara nyingine, ilishawahi kutokea huko nyuma kabla mpaka ulivyopata ujauzito? Ndio.
Basi sasa ndo tukawa tumelala pale, yeye akafanyaje? Amelala tu ana taarifa. Sasa ndo nilioteshwa sasa tupo mlimani. Wale wazee wale wakampa panga. Akaanza kunikimbiza. Akawa ananikimbiza.
Ndio.
Wanamwambia mkate, mkate miguu. Napiga kelele, napiga kelele. Naomba msaada jamani, naomba msaada. Msaada gani? Mkate muue. Ile nikashtuka usingizi, nikakuta amelala pale.
Ndio.
Nilivyoshtuka tu naamka tu nikakuta amelala, ila taa kuzimwa. Nikaona uvumilivu umenishinda. Nikamuita, mume wangu, hebu amka.
Ndio.
Akaamka kweli. Nikamuuliza, nilimwambia tu neno moja, nikamwambia naomba uniambie kinachoendelea kati yangu mimi na wewe na Juarako. Yule bosi alikuwa anaitwa Juarako. Nikamwambia kati yangu mimi na wewe na Juarako ni kitu gani kinaendelea katikati hapa? Wewe kwa nini unamtaja bosi wangu? Unamtaja wewe kama nani?
Ndio.
Kuna kitu gani sasa kinaendelea? Nikamwambia jamani, jana nimeota hivi na sasa hivi nimeota hivi, inakuwaje? Ambia sasa wewe unataka kuleta mambo ya kishirikina hapa, sasa ngoja uje uone. Nitamwambia akushtaki. Nikamwambia sawa, wewe mwambie. Kiamua kumwambia wewe mwambie, lakini nimeoteshwa hivyo.
Ndio.
Kwa unataka kuniua nini? Basi sema nini, sio nini, toka siku ile aliacha kunipa matumizi. Na mimi nilivyoshika tu ujauzito nianza kuumwa, sikwenda tena kazini.
Ndio.
Wafanyakazi wenzangu wakawa wanakuja wananiangalia hospitali, yani mimi ile kila wiki nilikuwa nalazwa hospitali mara 2. Anatoka naenda kazini, mimi huku nazimia nyumbani niko mwenyewe. Majirani wananisaidia. Gari analiacha pale, wanatafuta dereva, wanaendesha hadi Amana hadi wapi, nalazwa mimi.
Ndio.
Mimi nilikuwa naishi kwa drip mimi. Nianza kuishi kwa shida. Nilikuwa siri. Nilikuwa nakula, yani nilikuwa nakunywa soda ya Pepsi na ndazi 5 tu kila siku. Usiniambie vya ugali, sijui wali, sijui vitu gani. Hivyo tu. Na siwezi kula ndazi 6, ni 4, ni 5 tu na soda.
Ndio.
Basi nikaishi hivyo hivyo. Nikawa napigia wazazi wangu simu, nawaambia 1 2 3, mama akaniambia vumilia. Lakini nikawa naendelea kuomba, naomba. Nikawa naonyeshwa mambo mengi tu, mambo mengi tu. Basi baadaye nikamwambia mume wangu, sasa nini kinaendelea? Kama unitaki useme. Akasema sasa hapa nataka tufunge ndoa kwa lazima. Nimuite shehe atufungishe ndoa. Na mimi nikamwambia hii ndoa siitaki. Akaja mjomba wake. Nikamwambia, akasema hii ndoa hapana.
Wewe uliambiwa nini nyumbani? Kumbe washampaga onyo kwamba ulijenga urafiki na yule fulani. Kwa ndugu zake wote aliwaua kamaliza. Kwa na wewe ukileta hizo za kuletwa hizo, tutakukatakata mapanga. Basi ndo mjomba wake akampigia mamangu simu na baba akamwambia naomba mwanangu arudi. Hapo kazi nishaacha.
Ndio.
Tunaenda mwezi wa 4 huu. Tunaelekea wa 5. Mimba inazidi kuwa kubwa. Akamwambia basi kama mtoto wetu amekushinda mwachie aje. Hamna, mimi hajanishinda sijui nini nini. Akacha kuwa ananipa matumizi. Kumbe mimi ile kabla sijaacha kazi nilivyokuja kuhamia kwake, nilikuwa na 500,000 mshahara, niliweka kwenye simu.
Ndio.
Sikumwambia. Sasa alivyoanza kunitesa nikawa natoa ile hela nanunua vile vyakula ambavyo nimekuambia. Nakula natulia. Sasa najiuliza mwanamke anaishije? Basi nilivyoona nimeshindwa ikabidi niachie ngazi. Mungu akaniambia naomba uchukue gari fanyaje uje. Niliacha nimetoka kweli, nilitoroka. Sikuchukua kitu chochote. Nilibeba begi kaondoka.
Ndio.
Mimba ina miezi 6. Nilipofika nyumbani, nilisajili laini nyingine. Nilipofika nyumbani nikampigia simu nikamwambia naomba usinitafute, nimeshafika kwetu. Hapo hapo nakwambia nitakuua. Nikamwambia sawa, haina shida. Wazazi wangu walisikia kila kitu, wasema kumbe unataka kumuua, haina shida. Kaanza maombi. Sasa mimi niliteseka huku nyumbani.
Ndio.
Niliteseka mpaka nafikia hatua kwenda kujifungua. Nilipofika hospitali ikawa shughuli. Yaani daktari alishindwa kweli, ikabidi anifanyie operation.
Huo wakati ambao amekwambia atakuua, labda kuna wakati hata alikutafuta tena.
Ndio alikuwa ananipigia simu ananitisha.
Mimi nikajua labda alikuwa anakutafuta tena, at least anauliza matumizi.
Hakuwahi kutuma matumizi mpaka leo. Hata nilivyojifungua, mama nilimwambia naomba nisimwambie kwamba nimejifungua. Mama akasema hapana, wewe mpe taarifa tu. Basi
Kwa sababu yule ni baba wa mtoto, hamna namna.
Nilijifungua Jumapili, nikaja kumpa taarifa Jumatano. Mbia nimejifungua. Sema hakunipa hata hongera, ila niulize umejifungua mtoto gani? Nikamwambia mtoto wa kiume. Basi huyu atakuwa ananifanana mimi. Nikamwambia sawa. Basi kasubira tume matumizi mpaka leo. Mtoto sasa hivi ana miaka, mwezi wa 8 anafunga miaka 5.
Ndio.
Hajawahi kutuma chochote. Kwa niliamua, yani kutokea hapo nilisema jamani, mimi wanaume hapana, kuolewa hapana, maana niliona yani kama mkosi vile.
Kwa hiyo mtoto yupo sasa hivi?
Ni naye ndio.
Ameshaanza chekechea, anajisomea. Anaendelea vizuri.
Ndio, anaendelea vizuri. Sema tu mtoto amjui baba na baba amjui mtoto.
Mtoto hajawahi kuuliza hata baba yuko wapi?
Aliwahi kuniuliza. Nilimwambia baba yupo, muda ukifika utamuona. Basi siku moja akaja kawa ananiambia akasema, mama, nimesikia fulani anamuita bana baba yake, mimi babangu yuko wapi? Nikamwambia yupo. Ipo siku utafanya utamuona, lakini mpaka leo hivi haviongei tena. Aliacha. Mama, yani wewe, mimi nimwambia, mimi nifikia hatua nikamwambia mimi ndo baba yako ndo mama yako. Kweli mama? Nikamwambia ndio, wewe niangalie mimi. Kwa kila kitu ni mimi. Kwa kweli kusema kweli kakaangu ni nilishikwa hasira. Wanaume kwa kweli nikata tamaa mpaka leo. Kweli ndio nawashauri wanawake wenzangu kwa kweli wawe makini. Sawa, mimi simzuii mtu kwenda kuolewa, aenda aolewe, lakini wanaume baadhi wanakatisha tamaa.
Pole sana bwana kwa haya Agnes ambayo aliweza kukukuta.